Naam, hujambo popote pale ulipo mtazamaji wa Amka Tumsifu Mungu, ni kualike sana katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kwa siku hii ya leo. Ninaamini ya kwamba umeamka salama kabisa. Mungu anaendelea kukupigania, Mungu anaendelea kukutetea na Mungu anaendelea kukusaidia ili uweze kufikia kile ambacho umekusudia kwa Jumapili ya leo ambayo imejaa baraka tele za Mwenyezi Mungu. Nikusalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, aliye mkuu wetu, aliye kiongozi wetu, aliye kimbilio letu na aliye msaada wetu wa karibu. Na siku hii ya leo katika Amka Tumsifu Mungu nipo na mabinti wawili ambapo tutajadili masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na changamoto ya huduma kwa mabinti. Tutaangalia nini kinachopelekea mabinti wengi wanapata changamoto katika kufanya huduma, katika kufanya kazi ya Mungu, katika kuendeleza pia masuala mbalimbali yanayohusu ibada, yanayohusu kanisa. Mimi ninaitwa Grace Mbise. Siku ya leo nipo na Rachel, lakini pia nipo na Sofia ambao ndo wageni wangu kwa siku hii ya leo. Lakini moja kwa moja kwanza nimpe nafasi Sofia aweze kutufungulia kwa maombi kipindi hiki kwa siku ya leo. Karibu sana Sofia.
Asante sana. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa uweza na mamlaka, tunasema asante kwa ajili ya wakati na wasaa kama huu ambao Mungu Baba umependezwa nao wanaotuwepo mahali hapa kwa ajili ya kujifunza kwa namna mbalimbali juu ya mabinti. Asante mfalme wa amani, tunaomba uanze pamoja nasi, uwe pamoja nasi, hata umalize pamoja nasi. Asante nikiomba na kuamini katika yote. Amen.
Amina. Mtazamaji, naamini ya kwamba wakati huu ukiwa ndo unajiandaa kwa ajili ya kwenda kanisani, wengine wako wanajiandaa, wengine wako wanaandaa watoto, wengine wako wanafanya usafi, lakini kwa ajili ya kujiandaa kwenda kanisani, yote ni heri. Na hebu kwanza niweze kutoa nafasi. Mimi nimesema tu Sofia, Rachel, lakini hebu niwape nafasi waweze kujitambulisha kwa uzuri kabisa, anaitwa nani na majina yao kamili. Mimi nimezungumzia majina machache tu, jina moja moja. Karibuni sana.
Asante.
Tukianza na dada, ujitambulishe majina yako.
Sawa, nashukuru. Mi kwa majina naitwa Rachel Zakayo Mahuru, natokea mkoa wetu wa Mwanza, lakini sehemu moja inaitwa National.
Asante sana.
Asante.
Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Sofia Razkela Ibrahim, ni mkazi wa hapa hapa Mwanza, naabudu pia kanisa la FPCT Nyakato National.
Haya, bila shaka mtazamaji umewasikia ni watu gani nitakuwa nao kwa siku hii ya leo. Nitakuwa na Rachel Mahuru, lakini pia nitakuwa na Sofia Ibrahim. Tutakuwa wote mpaka pale majira ya baadaye sana katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Kikubwa ambacho tunajadili kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na changamoto ya mabinti katika huduma. Changamoto gani ambazo wanazipata katika huduma, vitu gani vinawakwamisha, lakini wao wenyewe inawezekana ni changamoto, ndio maana hata wenyewe wanakutana na hizo changamoto. Unajua, unaweza ukawa changamoto ndani ya changamoto, au ukawa wewe mwenyewe ndio unayesababisha unakutana na hizo changamoto katika huduma yako. Nikianza na Sofia, tuambie pengine ni changamoto gani ambazo mabinti wanakutana nazo katika huduma.
Asante sana dada. Tukianza hapo kwamba tuanze kuzungumzia kijana wa kike anakutana na changamoto zipi katika utumishi. Tunapozungumzia utumishi tunakuwa na maana au tunazungumzia katika muktadha wa kanisani. Tunaposema au tunapozungumzia utumishi tunazungumzia katika karama ambazo zimetajwa katika Biblia. Tukisoma katika Warumi hiyo 12:6, sura ya 12 mstari wa 6 mpaka wa 8, linasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu wenyewe, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimama kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Tunaona kwamba katika utumishi kuna karama mbalimbali ambazo kwamba tumepewa. Ambao tunasema kwamba katika utumishi kuna, kwa muktadha wa kanisani ni mambo yote yanayotumia au yanayofanyika kanisani ambayo binti huyafanya. Mfano kama tumesema kuhubiri, uimbaji, ushemasi, ukarimu na mengineo kama hayo.
Tukizungumzia changamoto anazopata binti katika utumishi, tunaanza kwanza na changamoto ya kwanza, binti kukataliwa na wazazi au ndugu. Kwa kukataliwa na wazazi au ndugu, kwa familia ambapo kwamba binti labda amekuwa katika familia, wazazi nao hawajaokoka au ndugu hawajaokoka, kuna mambo ambayo huwa wanakuwa wanambeza binti. Kwa binti anakuwa na yani ule moyo wa utumishi unavunjika ndani yake, kutokana kwamba yani hawa ambao itakiwa kwamba wampe support hawawezi kumpa support, bali wanambeza, kwa kwamba moyo ndani yake unavunjika, kwa hawezi kuendelea. Kwa hiyo ni changamoto ambayo binti anaipitia pia katika utumishi wake. Bali nimkaribisha hapa Darecho ili ya kuongezea.
Rachel, labda hebu ongezea hapo kuhusiana na changamoto ya mabinti katika huduma hasa kanisani.
Asante. Changamoto nyingine ambayo naweza nikaiongezea na kuweza kusema, binti anakutana na changamoto kama ni kwenye swala la kiuchumi, kwa sababu pia nafasi ya kuweza kumtumikia Mungu inagusa na masuala ya kifedha. Kwa hiyo kuna uwezekano uchumi wa binti usipokuwa mzuri, anaweza akaingia kwenye hiyo changamoto ya kihuduma, kwa sababu tunapokuwa kwenye nyumba ya Mungu lazima unamtumikia Mungu kwa swala la kifedha pia. Kwa hiyo kuna uwezekano yule binti labda akawa na huduma ya uimbaji, itamtaka akae vizuri, lakini pia nikisemea kwenye swala lingine la kiuchumi, inamtaka pia kuwa na yeye na mahitaji yake binafsi. Hii inaweza ikamuondolea ile hali ya ushawishi. Kwa hiyo binti kama binti asipokuwa na uchumi ambao ni mzuri au hana kabisa, tukisemea swala la uchumi, yani hana kabisa, inaweza ikasababisha kumpelekea kwenye changamoto au vishawishi. Kwa hiyo pia hili linaweza likarudisha nyuma nafasi ya binti ya utumishi au kwa maisha yake ya kiroho, akajikuta ameshuka kabisa au kupotelea kabisa. Lakini pia jambo lingine ambalo naweza nikaliongezea, unakutana na binti ambaye amezaliwa katika maisha ya wazazi ambao walikuwa wanaenda kanisani. Yaani amezaliwa tangu bado ni mtoto mdogo, anakuta baba na mama watakuwa wanaenda tu kanisani kwenda na kurudi. Kwa hiyo naye atakuwa anapelekwa, ataanza Sunday na nini. Kwa hiyo ni yale maisha ya kutokuokoka ndani yake, lakini anakuwa na yale maisha ambayo ni tabia tu za Kikristo, kwa sababu nimejikuta ninatokana na familia ambayo inamcha Mungu, lakini mimi wokovu ndani yangu unakuwa haupo. Pia hii inaweza ikawa ni mojawapo ya kikwazo. Unaweza kukutana kwamba binti yupo, lakini wokovu ndani yake haupo, kwa maana ya badiliko halisia. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea kuleta shida ya kusababisha huduma ya yule binti ikarudi nyuma, kwa sababu nitakuwa tu ninaishi yale maisha ya mazoea ndani yangu.
Labda wazazi wana mchango gani kuhakikisha kwamba hizi changamoto haziwakuti hawa mabinti?
Asante. Wazazi wanao mchango mkubwa zaidi kuhakikisha mabinti hawa wa kuepukana na hizi changamoto, kwa sababu wao ndio walezi. Na mzazi akiwa ni sehemu kwamba ni mlezi, ni vizuri akaendelea kutufundisha, ni vizuri akaendelea kutuelekeza kwanza maisha ya wokovu yakoje na maana halisia ya wokovu ni ipi. Lakini tukijikuta tu tunatembea na kuishi kwa sababu naona baba na mama wanaenda kanisani, lakini nisipoijua ile kweli nitapotea. Ila ni vizuri kwa hawa wazazi wetu kuendelea kutuelekeza tukaweza kuifahamu kweli nini maana ya wokovu. Ninaenda kanisani tangu bado ni mdogo, ninapaswa niishije na nini na kadhalika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mzazi kama mzazi anayo nafasi na mchango mkubwa kuhakikisha maisha ya binti yakiwa ni maisha ya kiroho mpaka ya kimwili yanasimama, na mwisho wa siku Mungu anapewa sifa na utukufu kwa ajili ya mambo atakavyoendelea kuwa mazuri na atakavyoweza kukaa vizuri.
Mtazamaji, kama ndo unawasha runinga yako, kipindi ni Amka Tumsifu Mungu, na siku hii ya leo asubuhi tunajadili kuhusiana na changamoto ya mabinti katika huduma, na pia wewe mwenyewe unaweza ukatutumia ujumbe wako kupitia 0754 770 796 kama utakuwa na maoni kuhusiana na kile ambacho tunakizungumzia kwa siku hii ya leo. Nipo na mabinti wawili, nipo na Sofia pamoja na Rachel tukijadiliana kuhusiana na changamoto hii. Nini ambacho kinatukuta tunapokuwa kanisani? Nini ambacho kinatukwamisha tunashindwa kufanya masuala mbalimbali yanayohusu huduma mbalimbali kanisani? Napozungumzia huduma, kuna aina nyingi sana za huduma ambazo binti anakutana nazo ama binti anazifanya kanisani. Sio kwa binti tu, mtu yeyote ambaye ni Mkristo anaenda kanisani, kuna huduma mbalimbali ambazo anazifanya katika kanisa lake pale ambako anasalia. Kuna huduma pia za maombi, hiyo ni huduma ambayo pia unaifanya pale kanisani. Kuna huduma za usafi, kuna huduma za uimbaji, kuna huduma za ushemasi, uzee wa kanisa, na hata kuna mabinti wengine Mungu amewapa neema na kibali, wamekuwa wachungaji. Lakini kuna changamoto sasa ambazo zinawakwamisha ili kuweza kufikia malengo haya ama kuweza kuzitekeleza hizi huduma ambazo nimeweza kuzitaja. Na nimekuambia nipo na Sofia, nipo na Rachel, tunajadili kuhusiana na changamoto hizi. Viongozi wa dini nao wana mchango wote kwa kuhakikisha kwamba mabinti wanaepukana na changamoto ama mabinti wanaweza kutekeleza zile huduma ambazo zipo katika maeneo yao ya kuabudia ama katika makanisa yao, Sofia?
Ndiyo. Kwa viongozi wa dini pia wana mchango mkubwa kuhakikisha kwamba pia yani wanaweza kutatua zile changamoto ambazo binti anapitia kwa kuwa karibu naye na pia katika kumwelekeza kwamba anapaswa wapi afanye, na pia katika kumtia moyo pia katika zile changamoto ambazo anapitia. Maana kama ni binti anapitia changamoto na pia anaenda kwa mzee wake wa kanisa au kama ni mchungaji kumuelezea ili amsaidie kwa maombi, pia hata kwa namna tu ya kawaida ya mambo pia ya kimwili, ili kusudi huduma yake iweze kusonga mbele.
Lakini sasa kwa uzoefu wangu mdogo, kuna vitu ambavyo nimevi experience kwenye makanisa yetu.
Ndio.
Mabinti kuna huduma ambazo hawapewi sana. Ukienda kwenye ushemasi unaweza ukamkuta kijana wa kiume lakini ukamkuta mama, sio binti. Ukienda kwenye uzee wa kanisa, yani unakuta asilimia kubwa wanapewa wale watu wazima, mama, baba, watu ambao tayari wameshaoa na kuolewa. Mabinti unakuta ni wachache sana wanapewa, yani ni makanisa machache sana yanatoa hizo huduma kwa mabinti. Je, hii nayo inachangia mabinti kushindwa kukua katika hizi huduma?
Labda mimi naweza nikachangia hapo kwamba ni kweli kwa makanisa yetu mengi kumpata binti akawa labda ni shemasi au vitu vingine inakuwa ni nadra kidogo. Na inawezekana sio kusema kwamba nafasi zile hazipo, labda pia wale mabinti kuwapata wanaweza wakawa hawapo, kwa sababu unaweza kukuta binti anakutana na changamoto kadha wa kadha. Kwa hiyo na ile sehemu ni nafasi pia ya utumishi. Sasa pia inawezekana hata kama ni kiongozi wa kanisa akiangalia, anaweza kwenye kanisa lake asione binti gani anaweza akafiti hapa kwenye eneo hili.
Maana wanakuwa hawajawakoka vizuri au?
Unaona? Maana inawezekana pia kama nilivyotangulia kusema ile sababu ya awali kwamba unakutana na binti ambaye ameishi maisha tu yale ya Kikristo lakini si maisha ya wokovu ndani yake.
Ndio.
Lakini pia changamoto nyingine ambayo naweza nikaiona ni ile nafasi ambayo binti anaweza akakosa support kutokana na pale kwa wale walezi wake wa kiroho. Kwa hiyo tunapozungumzia walezi wake wa kiroho, si tu wale viongozi wa kanisa kwa maana mchungaji, wazee, lakini pia tuna idara ya wamama ikiwepo pale. Pia na wale ni nguzo kwa mabinti. Kwa hiyo wakiendelea kuwalea, wakiendelea kuwatunza, wakiendelea kuwaelekeza, mimi ninaamini tunaweza tukapata mabinti walio wazuri, waliosimama na wako vizuri. Shida tu inawezekana ikaja ni changamoto la swala zima la malezi, namna ya kumlea huyu binti na namna ya kumwandaa. Na kweli kwa makanisa yetu mengi imekuwa ni kama hii imesahaulika. Alafu mwisho wa siku mtu akitoka kuwa binti aende kuwa mama, unamtaka awe mzuri. Kwa hiyo sehemu ya maandalizi ili nimpate mama ambaye yuko vizuri, naanza kumwandaa tangu akiwa huku. Kwa hiyo hii kweli inategemea pia na uongozi wa makanisa yetu ya kiroho mbalimbali kuweza hili kuliona na kuweza angalau basi, maana Wakati mwingine namna hata kumlea binti na mafundisho, una uwezekano sehemu zingine hata usisikie kabisa labda kuna semina ya mabinti, labda kuna mkusanyiko wa mabinti fulani au mama mchungaji fulani au mama askofu fulani ameitisha kongamano kubwa Mwanza, labda kwa ajili ya kukutana na mabinti kuweza kujadiliana, kufundishwa nini maana ya utumishi na vitu vingine vingine vingi mle, lakini hicho huwezi ukakipata.
Mm. Semina mabinti. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima kiukweli kwa maisha yetu ya kiroho kama kanisa, kama uongozi wa kanisa kuweza kuangalia na kuona namna gani wanaweza wakamsaidia binti na ili huduma yake endelee kuzidi kusonga mbele zaidi kutokana na ile hali ya thamani anaweza akapewa na watumishi hawa ambao wanaendelea kumlea kwa maisha ya kiroho.
Kwa hiyo Sofia, tunaweza kuzungumzia kwamba viongozi wa dini ni kikwazo pia kwa mabinti kuweza kutekeleza zile huduma katika nyumba za ibada.
Ndiyo, kama hawako mstari wa mbele kwa kuwafundisha mabinti, itakuwa pia kwamba yani ni kikwazo ambacho kinakwamisha pia mabinti wao pia, yani zile changamoto kwamba ziweze kuwakabili wao na wasiweze kuzitatua kama wao hawatokuwa pia upande wao.
Mm.
Lakini pia yani kama wanawaelekeza katika hivyo kwamba yani itakuwa ni moja pia ya kutatua hizo changamoto kwa mabinti.
Rachel ametuambia yani hawapati nafasi uzee wa kanisa, ushemasi, kwa sababu yani mchungaji hajaona.
Mm.
Nikamuuliza kweli inawezekana kanisa zima lenye labda watu kuanzia 50, 100 mpaka 1000 hakosekana kabisa binti ambaye jamani amesimama anatakiwa apewe ushemasi?
Mhm. Mm.
Labda kwa hilo mtangazaji, naweza nikalisemea kwamba kwenye nafasi pia ya uzee wa kanisa na mambo mengine kwenye madini au madhehebu tofauti tofauti wanazo kanuni na taratibu zake, kwamba ili mtu afikie kwenye hiyo stage ya kuwa mzee
Mm.
Ushemasi.
wa kanisa au nani, wanazo taratibu zao. Kwa hiyo hilo kweli siwezi nikajaribu kuligusia kulisemea, labda ya
Ila kwenye ushemasi mimi yani katika makanisa mengi nimepita, ushemasi sio lazima awe ameoa ama ameolewa.
Mm.
Yani ushemasi ni, unajua ushemasi ni huduma kanisani pale.
Mm. Huduma ndio.
Huduma, watu wamekuja kuhakikisha unawapanga vizuri, kila mmoja anapata sehemu ya kukaa, huduma kuhakikisha kwamba haya pale madhabahuni pamekaa vizuri, sijui ni kina nani wana zamu ya kufanya usafi, kwa nini hawajafanya.
Mm. Mm.
Hizo ni zile yani za kusimamia tu shughuli za usafi pale kanisani, lakini unakuta sasa hawapewi shughuli za usafi na shughuli mbalimbali. Haya, sijui chombo cha sadaka, sijui kuna sadaka ngapi leo vimepangwa pale vyote na nini. Hizo ni shughuli ndogo ndogo ambazo hazihitaji pengine kuwa na akili kubwa sana, lakini kuna ule moyo wa kujituma ndo zinahitaji hivyo.
Mm.
Kwa nini sasa yani mabinti wanakosa zile nafasi, lakini vijana wa kiume ambao hawajaoa unawakuta kule,
Mm. Wanakuwa wanafanya hivyo.
unawakuta wanafanya, lakini mabinti hawapewi. Sijui nini. Pengine mnaona kwa nini? Kwa wakati tunakuwa tuamke labda tuwaambie.
labda Sofia na kusema nisizungumza.
Kwenye hiyo ya nani ya kusema kwamba labda usafi, labda kufanya vitu vingine, kwamba yani labda na kingine pia labda ni ile shauku ya mtu mwenyewe, au sio kwamba yani ile yani ndani ya mtu mwenyewe kwamba labda yani anapenda labda afanyeje.
Mm.
Maana kuna mwingine anakuwa anasema hiyo itakuwa labda ni ya fulani tu, hiyo itakuwa labda ni ya fulani tu, kwa kwamba yeye kama yeye kwamba ni yani hataki kujiweka labda ile kipaumbele katika kufanya, katika labda kufanya hivyo.
Mm.
Mfano kama labda ni ushemasi, labda ni usafi. Maana kuna makanisa mengine pia huwa yanaweka labda zamu, labda wiki hii hapa ni usafi kwa wamama ndio wanafanya usafi, labda wiki inayofuata labda ni vijana ndio wanaofanya usafi.
Mm.
Sasa utakuta kwamba kuna hiyo wiki labda ya vijana, kuna wengine pia hawezi wakahudhuria kufika kwa ajili ya kufanya pia huduma ya usafi kanisani. Maana usafi wenyewe pia ni moja ya huduma.
Mm.
Kwa kwamba yani kwa binti anajikwepa kwamba mimi siendi, labda wataenda watu fulani. Kwa kwamba sasa na hiyo kwamba inatoka kwamba ndani ya mtu mwenyewe kwamba ni kitu gani ambacho kimo ndani ambacho kinamsukuma kwamba bana hii nayo pia ni huduma mojawapo katika pia kazi ya Mungu.
Kwa hiyo sio kupewa nafasi, ila wao wenyewe wajitokeze.
Ehe, wao wenyewe sio kwamba kupewa nafasi. Yaani nafasi inakuwepo, lakini sasa yule mtu kujitokeza kwa ajili ya kufanya hiyo kitu hayupo.
Mm. Haya, nafasi inakuwepo, lakini mtu wa kujitokeza kufanya ile kazi au kufanya ile huduma hayupo.
Ndio. Hayupo, ndio.
Lakini mimi tangu yani mdogo mpaka nafikia hapa, mimi nilijuaga swala la usafi kanisani ni la wanawake, kumbe na unaniambia mabinti hawajitokezi.
Mm.
Mimi nilijuaga hilo swala ni tena mabinti Wale yaani mabinti kuanzia umri fulani, vijana unakuta ndo wanajitokeza kufanya usafi.
Ndio. Mhm. Kufanya usafi.
Sasa kweli kuna binti ambaye anaweza akajificha kwenye huu mwavuli Recho, kwamba amekosa muda, sifanya nini?
Eh.
Niseme inawezekana kwa binti kujificha ndani ya huo mwamvuli, lakini siamini kabisa kusema kwamba kwenye makanisa yetu mabinti wanaweza wakawa wanabanwa kihivyo. Shida zingine zinaweza zikawa ni za sisi wenyewe binafsi ambao tunaweza tukawa tunaweza kuziletereza. Kwa hiyo kuna uwezekano pia tukapewa nafasi, lakini nafasi ile tusiweze kuitumia. Na ni kweli hapo awali unaweza kuwa unafahamu kama mtangazaji ulivyosema kwamba ulikuwa unafahamu kwamba nafasi ya usafi na nini ni wakina mama wanafanya. Lakini pia jukumu la ufanyaji wa usafi kwenye nyumba ya Mungu, hata ukiangalia kimaandiko halijaelekezwa ni la wakina mama tu.
Mm.
Ni nafasi ambayo akiwa hata ni binti kutambua ninapaswa nifanye nini katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuweze kuviona au kuvitazama. Yaani hata kama haujaweza kuambia kwamba ni siku ya usafi. Kwa hiyo sidhani kama inawezekana ikawa ni kikwazo cha binti akashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu mpaka awe anaelekezwa na kuambiwa kwamba bwana yeye kuna kupanga kile kiti wakati unaona hakijakaa sawa.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo hiyo haiwezekani ikawa ni sehemu ya changamoto. Labda niseme tu changamoto nyingine ambayo inaweza ikawepo ni uhaba wa mafundisho. Maana tukipikwa katika hali ya mafundisho, yale madhaifu madogo madogo huwa yanaenda yanaachilia au kuenda kuisha taratibu, kwa sababu hakuna sehemu nzuri ambayo unaweza kumtengeneza mtu kama kumweka darasani na kuendelea kumfundisha.
Haya, changamoto ya mafundisho ama uhaba, ukosefu wa mafundisho kwa mabinti nayo inachangia mabinti wengi wanakutana na hizi changamoto katika huduma kwenye nyumba za ibada. Pengine mtazamaji unayefungua runinga yako hivi sasa hujui tunazungumzia nini, ni kualike sana. Kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na siku ya leo tunazungumzia changamoto ya mabinti katika huduma. Nipo na wageni wangu kwa siku hii ya leo, mabinti wazuri kabisa katika Bwana. Ninaye Sofia, ninaye Recho ambaye tunashirikiana kwa pamoja kujadiliana kuhusiana na mada hii ya changamoto ya huduma kwa mabinti katika nyumba za ibada. Tumezungumzia mengi, tumezungumzia changamoto ya viongozi wa dini kushindwa kuwapa nafasi mabinti katika huduma mbalimbali zikiwemo ushemasi katika maeneo ya kanisani na huduma nyingine ndogo ndogo ambazo wanaweza wakazifanya kulingana na umri wao ama kulingana na hali yao. Lakini pia ukosefu wa mafundisho kwa mabinti ili kuweza kukulia katika huduma, lakini pia wazazi nao kuwa ni kikwazo katika huduma za mabinti. Na nilitamani sana tusimamie hapa kwenye wazazi pia, kwa sababu niliwahi kushuhudia binti mmoja, mko kwenye labda mko kwenye praise, muda ukienda kidogo anaangalia, mama ataenda kuninyonga, anaacha huduma pale pale, anakimbia, anaenda nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia wazazi, yani wazazi kuna namna ambavyo wanafifisha zile huduma, mfano huduma ya uimbaji, labda mlikuwa mnatakiwa muende kanisani mkafanye usafi, mzazi anasema leo hautaenda.
Mm. Mm.
Akikwambia siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ule moyo unafanyeje?
Unavunjika.
Ule moyo unavunjika, unakuwa huwezi tena kufanya nini? Kwenda kwenye ile huduma ya usafi, huduma ya uimbaji.
Huduma. Mm.
Lakini pia kuna mabinti wenyewe kuto kujitambua, yani mwenyewe, yani yumo tu, yani hivi, yani hajielewi.
Mm. Kabisa. Mm.
Mwingine sijui tuseme sijui kiburi, mwingine malezi na nini, yumo tu ajitambui.
Mm.
Kwa hiyo naye anaweza akawa, unajua unaweza changamoto ikawa inasababishwa na mtu mwingine ama unaisababisha wewe mwenyewe.
Nasababisha wewe.
Kwa hiyo kuna mabinti wengine pia tunaona kwamba wanafanya nini? Wanakuwa vikwazo ama wao wanajikatisha tamaa wenyewe kwenye zile huduma ambazo zinahitaji wazifanye wao bila kuambiwa.
Unajikatisha tamaa. Mm.
Pengine hapa unahisi kama inawezekana kwenye hili?
Bila kuambiwa, bila kusukuma. Mm. Mm, kabisa. Kwenye hiyo yenyewe kwamba ni kwa binti, yani kutokujitambua kwamba labda mimi ni binti, labda napaswa nifanye kitu gani. Na pia yani kutokujua kwamba je, kwamba katika huduma kwamba ninayemtumikia ni nani. Yaani kama wewe hujajitambua, hiyo pia yani inakuwa ni kikwazo pia cha wewe kwamba ni kutokusogea mbele pia. Mm.
Nimewahi katika baadhi ya makanisa kuna umoja wa chama cha vijana, chama cha wamama na mengine yameenda mbele zaidi, kuna chama cha wanaume.
Ndio.
Kuna chama cha kanisani kabisa kule.
Kabisa.
Makanisa ambayo nimewahi kuingia nimeona kuna chama cha wanaume, kuna chama cha wanawake, kuna chama cha vijana na kuna majina yao wanaita, sijui kuna UWT, sijui kuna WWK, sijui kuna CS, kuna na mengine ya vingine naona tu ni vyama, bado sijajua yale majina yake. Hivi vina mchango gani kuhakikisha kwamba binti anafanikisha huduma zile ambazo anahitajika kufanya kanisani? Vyama hivi vina nafasi gani? Sio vya siasa, vile vyama vilivyoko, ule umoja ulioko katika makanisa yetu, umoja wa wanawake, umoja wa wanaume, umoja wa vijana, wengine wanaita chama cha wanawake, chama cha vijana, chama cha wanaume, vina nafasi gani kuhakikisha kwamba mabinti wanaweza kufikia malengo yao hasa ya kihuduma?
Vyama vya kanisani.
Na nije kwa Recho hapa.
Sawa, asante, nashukuru. Nikisemea kwenye hivi vyama ambavyo ni makundi yaliyomo makanisani kama kundi la wababa, kina mama, na tunaposemea kundi la vijana linakuwa limejumlisha jinsia zote mbili, kwa maana wa kike na wa kiume pale. Na tunaposemea hizi idara kama idara ya watoto na vijana, hao wanahakikisha masuala ya kiroho na makuzi kwa kategori yao, kwa maana kwa vijana wa kike na wa kiume wanaendelea kuishi na kukulia maisha ya wokovu. Kwa unapoweza kukuta kuna uanzilishaji wa hizi idara, kunakuwa kuna siku ya vipindi vyao kwa ajili ya mafundisho, lakini pia kunakuwa wanaandaa makongamano na matamasha tofauti tofauti. Ingawa kuna uwezekano pia wakaelekeza akawa ni semina za vijana wote, labda na ndani ya zile semina kuna uwezekano hata kwa mwaka wakawa nayo mara moja kambi, au wasiwe nayo, au wakawa na zile ibada za kila siku za katikati.
Za katika
Lakini pia unakuta changamoto kubwa kwa vijana wengi, unakuta hawaonekani katikati ya wiki kutokana aidha wako mashuleni, wengine labda kuna shughuli zimewabana, na wale ambao wanaweza wakapatikana wanakuwa ni wachache zaidi. Jumapili ndio unaweza kukutakana nao wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo tukija kuangalia kwenye sehemu ya mafundisho, unawezekana ndani ya mwaka mzima tusiwe tumegusa sana, tusiwe tumefundisha sana, kutokana tuna vijana wa aina gani na wanapatikana kwa wakati upi. Kwa hiyo pia hilo na yenyewe lipo. Kwa hiyo tukija kwenye hii idara ya watoto na vijana, wanaweza kuwa wametembelea katika msingi huo. Lakini pia Mungu ashukuriwe, kwa idara ya wakina mama pia huwa wanagusa sehemu ya idara ya vijana kwenye swala la malezi na makuzi, ingawa na yenyewe sio ile kwa asilimia kubwa. Kwa mimi niseme pia pamoja na idara hii ya wakina mama waendelee kuongeza nguvu zaidi kwenye masuala ya kufundisha vijana wao, pia inaweza ikakaa vizuri. Kwenye idara ya kina baba sijafahamu zaidi kuna mambo gani ambayo wao wanaendelea nayo, lakini nadhani yapo ya kwao yanaweza kuwahusu kule ambapo
Yanaweza kawahusu vijana wa kiume.
Wa kiume ndio.
Kwa hiyo tuseme idara ile ya wanawake katika, kwa sababu sina hakika makanisa mengi niliyopita nimeona zile idara.
inawezekana.
Ndio.
Yaani sina hakika kama kuna kanisa ambalo nimepita Roman Catholic nimekuta kuna idara ya wanawake, nimepita KKKT nimekuta kuna idara ya wanawake, makanisa haya ya Kipentekoste, sijui FPCT, TAG, EAGT.
Ndio.
Yaani hayo makanisa nimepita na kuona hizo idara zikiwepo. Kwa hiyo kuna yale ambayo sijapita pengine hayana, sijui, lakini nafasi ya idara ya wanawake katika makanisa yetu tuseme kwamba ina mchango mkubwa sana wa kukuza nafasi ya mabinti katika huduma.
Kama binti.
Lakini kama sijui ni wanalega ama inakuwaje kwamba wamama ndo wanalega kwa, unajua ili uweze kufikia pale, kama uwezi kutembea ni mtu akushike mkono, akuvushe, akwambie tunataka tuende pale.
Akushike mkono ndio.
Kwa hiyo wamama nao wanawezekana idara ya wamama kanisani inawezekana kweli nao ni kikwazo cha mabinti kushindwa kufanya huduma zao hapo katika nyumba za ibada. Ni kikwazo na yenyewe kwa mabinti kufanya huduma. Lecho.
Labda niseme inawezekana ikawa ni kikwazo, lakini kwa namna nyingine pia isiwe ni kikwazo, kwa sababu kuna uwezekano hii idara ya kina mama ikawavuta mabinti, Lakini mabinti ile kuvutika wakawa mbali na wale wakina mama.
Mbali. Mm.
Kwa hiyo pia hili linategemea kwamba inaweza likakaa katika sehemu zote, lakini pia unaweza kukutikana kuna idara ya kina mama ila wako mbali na mabinti. Wanakuwa naye karibu binti kama endapo ameona amekwisha kuolewa ndio ataanza kuwa naye karibu. Lakini kwa sasa hivi wiki kipindi ambacho ni binti bado anaendelea kukulia wokovu au maisha ya wokovu au maisha yake ya kawaida kivyovyote vile, unaweza kukuta idara ya kina mama inaweza ikawa haiko naye karibu.
Karibu.
Kwa hiyo pia na hii ni mojawapo ya changamoto ambayo binti anaweza kukutana nayo. Aidha binti anaweza akafikiwa na mama kwa sababu ameonekana anakosa, ndio anafikiwa, lakini pale ya sio
Na kamwenendo kake sio kazuri.
Mm.
kazuri ndio anatafutwa. Lakini pale ambapo hata kama akafanya vizuri aweze akatafutwa hata kupongezwa, angalau imtie moyo kwamba naye tumekuona hiki kitu bwana umefanya ni kizuri, ongera.
Akata imtie moyo. Mm.
Kwa hiyo ongeza hapa na hapa. Kwa hiyo inawezekana tu mtu hata kana wasiwasi kanisani kwamba mama fulani ameniita,
Ehe. Kuna
Kuna nini?
nimefanya nini?
kitu
Nimefanya nini?
Yani nakosa gani?
eh.
Hii ni shida gani? Kwa sababu ule ukaribu kati ya kina mama na mabinti umekuwa ni mdogo sana.
Mm.
Sasa na nani wa kuweza kuleta ukaribu huu? Mimi niseme watu wa msingi wa kuleta ukaribu huu ni wakina mama zetu. Maana kuna uwezekano pia sisi tukikua, nitaongea naye nini,
Mm.
Eti alafu anakwambia idara ya wanawake ni ya
nitamwambia nini?
Ya wanawake.
wanawake. Tena imeitwa sio ya akina mama, ni ya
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 wanawake,
wanawake.
wanawake, idara ya wanawake.
means jinsia ya kike.
Eh.
Unajua, lakini wanawake wa mabinti sasa ndo ile ni ya wamama au wamama.
Eh, ndo hapo sana.
Hata huwa kuna kitu ambacho nimewahi ku experience pia kwamba hata katika ile michango kuna mabinti baadhi huwa ambao unashangaa tuna mchango wa kapu la wamama, tuna mchango wa kutegemeza, hawafatwi wote.
Mm. Mm. La wamama ndio. Eh.
Kwa hiyo kwamba na wenyewe wanafifisha zile huduma zao, kwamba binti wa sasa hivi ni mama wa baadaye.
Zile huduma zao ndio. Ndio.
Inawezekana usipomshirikisha sasa hivi, baadaye akashindwa kushiriki kwa sababu msingi haukuwa mzuri.
Mhm. Haukuwa mzuri.
Mzuri.
Wanasema nyumba ni msingi, ukijenga msingi mbovu, ina maana nyumba itaanguka tu muda wote ule.
Mm. Mbovu. Itaanguka. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwamba hizi idara za wamama nazo zinatakiwa ziwashirikishe, za wanawake kwa mradhi, za wanawake zinatakiwa ziwashike mabinti mkono ili waweze kufanya zile huduma.
Eh. Ehe. Mkono. Mm.
Na mafundisho pia. Sasa kuna hapa kwenye mafundisho
Mm.
kuna baadhi ya makanisa idara ya wanawake inaweza ikaandaa semina kwa ajili ya mabinti, lakini sasa kule ndani unakuta kuna marika tofauti tofauti.
Ndio. Mhm.
Rika la miaka 15 mpaka 20 wale wanaweza wakatembea pamoja kwenye yale mafundisho.
Mm. Mhm. Mhm.
Mtu ana miaka 20 mpaka 25 naye anaweza akawa hata na wale 25, 30, kwa sababu kuna mabinti wanafika mpaka miaka 40.
Mm. Ndio.
Leo hii binti wa miaka 40 unamuita kwenye kile chama ama kwenye semina ya mabinti, mafundisho unayompa ni ya kumpa yule wa miaka 15.
Ehe. Ya yule miaka 15.
Kijana akija akikufuata, si usemeje, si kwamba zile semina pia mama wanazotoa inabidi wagawanye makundi.
Mm. Ndio.
Huduma ambao wanaifanya binti chipkizi, kuna wengine wanasema vijana chipkizi, wale chipkizi na yule ambaye tayari akili yake imeshakomaa, pengine yupo kwenye kazi au yuko chuo kikuu, huwezi kumfundisha sawa na yule ambaye yuko form 1 au miaka 15 ama wengine wanamaliza darasa la 7.
Mm. Mm. Ushakomaa. Mm. Mhm. Yuko kwa miaka 15. Mm.
Kwa hiyo nao inawarudisha nyuma katika zile huduma, kwa sababu utamwambia huduma hii binti wa miaka 40 sio au wa miaka 30, basi tuseme wa miaka 30 sio kusukuma sukuma tena kwamba unajua usipofanya kazi ya Mungu sio nani.
Mhm. Mm.
Tayari kama amekulia kwenye ule wokovu tayari ameshajua mimi natakiwa nitekeleze huduma gani, mimi natakiwa nifanye huduma hii, mimi natakiwa nifanye huduma hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia vyama vinge, mimi nahisi kama vingesaidia.
Eh, vikisaidia hivi.
Sawa, labda kwa hilo naweza nikachangia kidogo kwa kusema kwamba ikiwa ni kwa idara ya wamama, kwa maana ya wanawake, idara hii ya vijana pamoja na uongozi wa kanisa, ili kweli ni kitu cha msingi kuweza kukiangalia kwamba wanapoweza kuandaa ikiwa ni makongamano au kambi au semina, watu walishwe au kupewa kile ambacho kinachostahili kwa kila watu kwa umri wao.
Mm. Kwa mwili wao ndio.
Kwa hiyo Ni kitu cha msingi sana ambacho niseme ni kweli. Kwa hiyo unaweza tukajikuta unachanganya na inakuwa haileti maana halisia, kwa sababu pale kila mmoja na kwa umri wake ana chakula chake ambacho anapaswa alishwe.
Mm. Alishwe ndio.
Sasa huyu aliye mdogo ukimpa chakula cha mkubwa kitamzidi, na aliye mkubwa ukimpa chakula cha mdogo kinapwaya,
Ashibi.
Kinapwaya.
ashibi. Kwa hiyo kuna uwezekano pia hilo kuweza kuonekana na mambo yakakaa vizuri.
Haya.
Mm.
Tunapoelekea ukingoni sasa, kwa dakika chache tuanze na Sofia, alafu tutakuja kumalizia kwa Rachel.
Ndio. Ndio. Mm.
Nini kifanyike sasa ili mabinti waweze kuondokana na hizi changamoto wanazokabiliana nazo? Lakini wakati sijarudi hapo, pia niseme kitu kimoja pale niliposema mabinti ni changamoto.
Mm. Ndio. Mm.
Mtu anaaga anaenda kwenye huduma, haendi kwenye huduma, anaenda kwenye mambo yake mengine.
Mhm. Aende kwenye huduma.
Kwa hiyo na yeye anafanya nini?
Mhm.
Anajikwamisha mwenyewe, kwa sababu mzazi sasa, kanisani mmetoka saa ngapi?
Anajikwamisha mwenyewe.
Saa 1. Kumbe mlitoka saa 11 ukapita kwenye mambo yako mengine.
Ehe. Saa 11. Mambo yako.
Kwa hiyo ukweli nao kwa mabinti ama uaminifu utawasaidia wao kuweza kufanya nini zile huduma vizuri.
Hapo uaminifu hapo unakuwa upo. Mm.
Nini kifanyike sasa ili mabinti waweze kuepukana na hizi changamoto ambazo tumezijadili?
Ndiyo, asante. Cha kwanza niseme kwamba nini kifanyike ili binti aepukane na hizo changamoto ni ile binti mwenyewe kujitambua. Kwa kwamba ni binti ukijitambua kwamba wewe ni nani na je unafanya kitu gani. Na pia ni ile kwamba ni katika kujitambua hivyo kwamba kuwa makini katika maisha yako ya kiroho na kimwili pia. Kwamba yani kwa maisha yangu ya kiroho kwamba ndio ile kwamba namtumikia nani, kwamba hapa ninakwenda katika ibada. Kweli unaenda katika ibada au unaenda katika mazoezi ya kwaya? Nenda kwenye mazoezi ya kwaya, maliza, rudi nyumbani. Kwamba ile kujitambua. Na pia tukiangalia kwa habari ya mambo ya tuseme kwamba ni ya kimwili, kwa maisha yako sema kwamba kwa wewe kama wewe kwamba ni yapi ambayo kwamba yani unayafanya ambayo kwamba nikifanya hili jambo kwamba yani litakuwa ni kwazo. Hiyo pia kwamba inaongelea kwa maisha ya kiroho pia na kimwili kwamba ni kwazo. Ukiangalia kwamba kwa habari ya nani ya mambo ya kiroho kwamba ndio ile kwamba ukifanya jambo ambalo kwamba sio itimizi kwamba umemkwaza nani, umemkwaza Mungu. Na pia inaingia pia katika pia hata mambo ya kimwili pia ukifanya jambo ambalo sio, unakuwa pia umejikwamisha wewe kama wewe kwa hiyo kwamba kuendelea mbele. Kwa kwamba ni kubwa zaidi ni kwamba tujitambue kwamba sisi ni mabinti ndio na tunapaswa kufanya kitu gani.
Asante sana.
Amen.
Rachel, nini kifanyike kwa sekunde chache chache hapo?
Kitu cha msingi ambacho nimesema kuna kikwazo ambacho binti anaweza kukutana nacho cha kiuchumi, namna ambavyo unaweza ukafanya ili kuweza kujisaidia kwa wewe binti kwa mahitaji yako, tujishughulishe. Tusio watu ambao ni wa kukaa. Aidha unaweza hata ukauza karanga ukafanya hiki na kile ili uweze kujipatia kipato.
Kipato ndio.
Ili pia inaweza likakusaidia kama binti kuondokana na masuala ya ushawishi au kuingia kwenye tamaa ambazo sio rafiki na sio nzuri, zinaweza zikasababisha na kupelekea kurudisha maisha yako ya kiroho nyuma pia.
Mm. Ndio.
Kwa sababu unapoweza kufikia kwenye hatua ya kukosa mahitaji yako ya msingi, na wewe ni binadamu unahitaji mahitaji yale, aidha unatamani kununua nguo fulani, huko kanisani unatamani kumtumikia Mungu kwa mali zako, unaona wengine wanafanya, wewe tu umekaa, hiyo fedha utaipataje?
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kimsingi nisisitize na niseme kwa mabinti wengi, tusiendelee kuwa wategemezi.
Mm.
Yule ambaye ana akili na utimamu wake, tuendelee kujishughulisha ili kuweza kujipatia kipato na maisha ya kiroho na ya kimwili yaendelee kuimarika na kukaa vizuri.
Kipato.
Mungu awabariki sana.
Mm. Amen.
Amen.
Ni washukuru sana kwa muda wenu kwa siku hii ya leo kuweza kujadiliana na mimi changamoto za mabinti katika huduma.
Abarikiwe pia.
Naamini ya kwamba mabinti ambao mlikuwa mnatufuatilia kwa siku hii ya leo kuna kitu ambacho mmekipata ili kuweza kuepukana na hizo changamoto ambazo mnakabiliana nazo katika huduma kanisani. Lakini pia kwa mzazi wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia kupitia kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, kuna kitu ambacho umejifunza na unaweza ukamsaidia binti yako, msichana wako, mtoto wako ambaye uko naye pale nyumbani ili kuweza kukabiliana na hizi changamoto. Lakini kwa viongozi wa dini ambao pia mlikuwa mnatufuatilia, muwape mabinti nafasi za ushemasi kule kanisani na wenyewe ili waendelee kujifunza, watakapokuja kumpa nafasi ama utaibua pia kipaji chake, kwa sababu kama yeye ni mchungaji hawezi kuanzia tu moja kwa moja akaota kama ua. Hapana, anatakiwa aanzie kwenye msingi mzuri ambao Zile huduma ndogo ndogo ambazo atazifanya kanisani ili kuweza kufikia malengo yake ya kihuduma. Ni washukuru sana wageni wangu kwa siku hii ya leo. Nilikuwa na Sofia Ibrahim, nilikuwa na Rachel Mahuru ambao tulikuwa nao kwa siku hii ya leo, na tunapata breki. Mimi nitarejea hapa hapo baadaye kidogo kwa ajili ya kipengele kingine, tutakuwa tunazungumzia masuala ya maombi. Naitwa Grace Mbise, endelea kubarikiwa mpaka ushangae.
Mungu wa mbinguni nakutukuza Baba.
Ndiyo, ni muda wa kusifu na kumtukuza Mungu,
Hebu tusujudu kwa ajili ya Mungu.
huku ukimpa shukurani kwa baraka na neema alizokujalia kwa wiki nzima.
Mungu wa nchi
Ni ndani ya dakika 150 za Amka Tusifu,
Nawakaribisha wamwimbie Mungu.
Uimbaji wetu ulikuwa
kutafakari ukuu wa Mungu kwa nyimbo, wasifu, mada na maombi.
Watanzania vijana wana maisha.
Naomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze.
Ni kila Jumapili kuanzia saa 12:30 asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi. Amka.